Na mtazamaji wa Gangana Info Channel, sisi tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia miaka mingi kwa miaka mingi inazidi kupita na siku zinazidi kwenda. Zipo content ambazo zinakuwa za upekee kabisa, basi hatuna budi kuendelea kuzitupia kwa sababu sisi slogan yetu ni kwamba tunatupia. Kama kawaida tumetua kwenye jumba la maarifa hapa kwa Sheikh Mohamed Said. Bwana huyu ukifika bwana nyumbani kwake hapa kwenye ukumbi wake ameweka library, background ndo hiyo hapa. Sasa huyu mzee ana historia kubwa hapa nchini kwa sababu ameivaa historia ya nchi hii na watu kadha wa kadha ambao waliwahi kuwa viongozi, walikuwa marafiki wa viongozi, jinsi anavyowajua. Ndio maana tunasema mzee wetu bwana ni siku nyingi, sema tukujie tena hapa tupate maneno mawili matatu. Tulishia kwenye wazimu namba 2. Sasa tunataka tupige wazimu namba 3 hapa. Sheikh Mohamed, salamu alaykum kwanza. Habari ya siku nyingi?
Wa alaykum salaam wa barakatuh. Mimi salama, si jambo bwana.
Nashukuru sana kukuona una afya tele.
Alhamdulillah.
Sawa sawa.
Mimi ninacheka. Mimi nilipoona ile kichwa habari zile video nilizofanya kuwa ni wazimu, nikasema Gangana huyo. Kumbe Gangana akili zake zimtoshi huyo.
Ulinipa wazimu wa Juma Mapachu. Sasa nikasema hii ndio napita nayo. Sasa watu wanauliza wazimu namba 3 ni lini? Sasa ni miaka 25 kifo cha baba taifa. Alifariki dunia tarehe 14 Oktoba 1999. Lakini mwaka 1968 Oktoba 12, rafiki yake mkubwa sana, japo wengine waliweka maneno tofauti tofauti. Hapa namzungumzia Tajiri Sykes. Watu walikuwa wanaenda kupiga mpunga nyumbani kwake. Nyerere mwenyewe ndo alikuwa anajua kabisa ni atakiishiwa. Bwana Sykes vipi mambo hayawi? Basi mzee huyo huyo mwenye ukoo wa Dully Sykes. Sasa naye alifariki. Sasa hizi Oktoba mzee wangu, wewe unaziazimisha vipi? Maana nataka tupite kidogo kwa kumkumbuka Nyerere hususan mwezi huu wa Oktoba. Karibu sana mzee wangu.
Najua unapozungumzia habari ya Abdul Sykes na fedha zake, siku moja alikuja bi mmoja hapa amekaa pale, yeye anatokea Bukoba. Basi kwa nazungumza habari ya wazalendo walipigana uhuru, akaniambia akasema mzee Swedi Kagasheki kule Bukoba alikuwa na mtungi. Baada ya kuwekea maji, yeye ule mtungi alikuwa amejaza noti. Nasema wakati ule ndo tano sasa wanaanza tano. Mzee Swedi Kagasheki taka kudai nchi. Sasa mzee Kagasheki alikuwa na mtungi wa fedha. Nikatoka. Nikasema kitu, nikamwambia unajua vile vile Abdul Sykes, mimi mkewe Mama Deza apata kuniambia kuwa baba yako alikuwa na kabati lake lilikuwa limejaa noti. Ananiambia. Anasema alikuwa tano akija pale wakati ule wa harakati ya kumuondoa Mwingereza, anasema alikuwa hawarudishi nyuma. Nikasema hii mambo ya kuweka mapesa ndani hawa wazalendo ilikuwa vipi? Alafu nikawa nasikitika, nasema lakini hakuna mtu ameandika historia hizi. Sasa siku moja nilikuwa naandika, mwanae mmoja anaitwa Miski Abu Sykes. Sasa hivi ni mtu mzima, mdogo kwangu lakini mtu mzima na ana wajukuu. Usiku bwana akanipigia simu, sema Mohamed, hiyo habari ya kuwa baba alikuwa na kabati la noti ndani, sisi tulikuwa wadogo tukusikia wakihadithia, lakini mimi nilikuwa naambiwa kuna boksi limejaa noti Kibao.
Kibao.
Umenikumbusha kifo cha Mwalimu. Mwaka wa 99 wakati Mwalimu yuko Uingereza anatibiwa matibabu.
Pata matibabu.
Mwezi kama huu mimi niko Dubai na hoteli moja inaitwa Carlton. Nilikuwa nakimbilia kiasi cha magharibi, imeingia simu kupokea wananiambia BBC. Wamenitafuta mpaka wamejua.
Mpaka namba zako wazipata.
Asema bwana, tunataka tufanye kipindi cha Mwalimu Nyerere na kuomba uwe standby. Maka mwalimu, mimi najua mwalimu anaumwa, nikasema watu vipi mwalimu kazidiwa sana. Sasa hivi nikaona watu nikamwambia nini bwana, mbona mnakuwa kama nani bwana, mna cheap, mnaleta uchuro bwana.
Mnaleta uchuro.
Sasa msubiri bwana. Akasema tunakuomba tu bwana uwe standby. Lakini mpaka naondoka Dubai, mwalimu alhamdulillah hakuwa amefariki. Mpaka niliporudi ndio mwalimu akawa amefariki. Na mimi nilimwandikia taazia.
Siku ya kwanza ile ilipotoka tarehe 14 15 imetoka tazi ya kwanza ilikuwa ya Jenerali Ulimwengu. Nakumbuka ile tatu yake ilikuwa Mbuyu Umeanguka. Ilikuwa tazia ndefu sana. Tazia ya pili ikachapwa tazia yangu. Lakini tazia yangu ikaleta maneno sana. Kwa sababu watu wakasema, Mohamed bwana wewe, yale mambo ambayo tumezoea kuona kusoma hayapo, sifa tumejaza kwa mwalimu. Akasema na mwalimu anastahili sifa. Mwalimu anastahili sifa kwa sababu yeye ndo aliitoa taa kupeleka kwenye level ya pili,
Kwenda kwenye tano.
Kwenda kwenye tano. Kwa nini nakwambia hivyo? Viongozi wale wa taa wakati ule, Hamza, kwanza tuanze na president mwenyewe Vedasto Kiaruzi, Abdul Sykes president, secretary Abdul Sykes, alafu kulikuwa na Sheikh Hassan bin Amiri, yeye alikuwa mufti wa Tanganyika. Kamati hiyo TAA Political Subcommittee. Alafu kulikuwa na Hamza Mwapachu, wote hao watu wazito. Alafu kulikuwa na Mwalimu Steven Mhando. Alafu kulikuwa na Mzee John Rupia. Wale ndio sasa wakasimama kumuuliza mwalimu kwenye chama cha taa. Na sababu kubwa ambayo ilimfanya mwalimu achukue nafasi ile ni kwa Hamza Mwapachu anamwambia Abdu kwa tusimweke mtu yoyote nafasi ya president, lakini awe mtu nje ya sisi. Isiwe hii taa imekuwa ya Waswahili, Waswahili Dar es Salaam, Tabora. Sasa aje mtu ambaye watu wote wakimtizama aone anatuwakilisha nchi nzima. Ndio akaja mwalimu akashika nafasi ile. Na mwalimu sasa yeye ndio
Hapana, ukizizungumza hizo moment namkumbuka yule mwanangu yule bwana George Kasalabantu. Wala yule ndo alitoa Joseph alitoa recommendation bwana Nyerere anafaa.
Joseph. Hapana, mtu alisema Nyerere anafaa ni
Asikipindi tangu akiwa mwalimu kule.
Hamza Mwapachu. Lakini huwezi kumtoa nani, kwa sababu Joseph Kasella Bantu kwa hapa Dar es Salaam ndo alikuwa rafiki wa kwanza wa Nyerere. Kaja hapa. Nyerere alipofika hapa Pugu, alikuwa akija Dar es Salaam kama kulala, alikuwa analala nyumbani kwa Kasella Bantu. Kasella Bantu alikuwa anakaa kule Temeke, nyumba zile, unajua vile vijumba vidogo vidogo vya serikali, alikuwa nayo moja ile. Na Kasella Bantu ndio alimchukua kumpeleka kwa Abdul Sykes. Lakini sasa ndio wanahistoria wetu, hizi ni historia ambazo hawakuzipa kipaumbele.
Vipaumbele.
Sasa mwalimu kuwa tunamwadhimisha tarehe 14, lakini Mwenyezi Mungu shani yake tarehe 12 Oktoba amekufa Abdul Sykes. Tarehe 14 Oktoba amekufa Mwalimu Nyerere. Marafiki wawili hawa, manake maadhimisho yao ya siku ya vifo vyao inapishana kwa siku mbili.
Mbili.
Sasa nakumbuka mkasa mmoja ambao ulitokea mwaka 2018, miaka 50 ya Abdul Sykes, kifo chake. Mwanae mkubwa anaitwa Aisha Daisy. Huyu ndio katupa mengi sana katika historia ya baba yake na Mwalimu Nyerere.
Na mara nyingi umekuwa ukimtaja sana huyo.
Oh, Daisy bwana. Kwanza Daisy ni msichana wa kwanza kusoma Aga Khan School. Alafu ni msichana wa pili kusoma University of East Africa, chuo kikuu cha Dar es Salaam campus, wakati kiita University of East Africa. Wa kwanza alikuwa Tatu Nuru. Yeye maana kanaeleza toka siku ya kwanza namuona Mwalimu Nyerere anakuja kwao kwa babake namuona. Kwa hiyo siku hiyo alikuja kutoka Uganda, yeye miaka yote ameishi nje ya Tanzania. Wakafanya kitu kama dhifa nyumbani kwa Christ, kwa mdogo wake ambaye alikuwa meya wetu, na mimi wakaniita, akaniambia Mohamed, uje kwanza leo, uje uonane na Daisy, siku nyingi mjaonana, msalimiane, na pili tukuonyeshe ile medali ambayo Abdul Sykes baba alipewa katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru. Miaka 50 ya uhuru. Basi mimi nikaenda na ziko picha nitakurushia, nitakuonyesha. Nimeshika ile medali. Sasa akasema, Mohamed, mimi nataka miaka 50 ya baba, wakati ulikuwa 2018, Nataka mwanzoni nataka wewe uandike kitu kama kuadhimisha ile miaka 50 ya baba. Nikamwambia bwana, hiyo mimi nadhani Dadays ungeandika wewe. Wewe umeona kila kitu. Wewe hujaandika. Kwa hiyo akaandika makala ambayo aliandika kwa Kiingereza, mimi nikaitafsiri kwa Kiswahili. Na Kiingereza huyo. Nikawapa Raia Mwema. Walichapa matoleo haya na ilikuwa ikifika saa 4 gazeti limekwisha. Yale alikuwa anaeleza mambo ya ndani kabisa, ule uhusiano wake babake na Mwalimu Nyerere. Na hiki ndio kitu watu wengi hawajui, kwa hata kile kiti Mwalimu kakalia pale ni katika msukumo wa Abdu kumpokea na kumjulisha katika watu wote wa Dar es Salaam.
Na kuna watu walishangaa hiyo
sana. Ndio maana ile gazeti ilikuwa limewavutia watu, watu liwavutia. Ilikuwa ile wametoa matoleo matatu, ikifika saa 4 ukiuliza Raia Mwema mbele ishakwisha, Ishapotea.
ishapotea.
Lakini sasa kwa sababu kulikuwa na vile vile kwa naendesha zile makala za Mwalimu kumwadhimisha kifo chake, watu wakasema huyu Mohamed Said si mtu, huyu mtu ana vurugu sana. Yeye anaona sisi tunaadhimisha nani, tunaadhimisha ya Mwalimu Nyerere nani, miaka ya kifo cha Mwalimu Nyerere, anatuletea Abdul Sykes.
uhuru
Hii maana yake nini? Wakaona kama vile nataka kuleta vurugu. Mimi nikawajibu nikamwambia hapana, hao watu wawili wamefanya makubwa na baina yao hapakuwa na pazia. Wala sidhani kama Mama Maria akisoma hii ataona vibaya, kwa sababu hata siku ilipofika taarifa nyumbani kwa Mwalimu wa Abdu amefariki na kesho ndio maziko yake, wanasema Mama Maria alizimia. Mama Maria
alizimia
kwa sababu anakumbuka ile ihsani, ule wema uliopokea hapa, yeye na mkewe Mama Dezi Bi Mwamvua Binti Mrisho wamekaa pamoja. Mama Maria amefungua biashara ya kuuza mafuta ya taa Kariakoo mtaa Mkunguni pale na Livingstone.
Kariakoo huko.
Mchana chakula kinatoka kwa Mama Dezi, anapelekwa dukani. Yote ya unajua haya mambo mtu anapata kitu kama hivi, haya yote mtu yanarejea. Basi yule mama akawa anamka, akawa analia kwa kwikwi, anamkumbuka Abdu. Unafahamu eh? Sasa lakini historia hizi ni zile historia ambazo wana historia yetu hawakushughulika nazo. Sasa siku ile ya kifo ile, kama alikuwa na moja kwa moja mpaka kwa Mwalimu. Yeye anaendesha hadithi ya Kleist. Anasema kaenda kwa Mwalimu, akamwambia Mwalimu, Abdu amekufa. Lakini wakati ule kulikuwa kumetokea sokomoko kubwa. Kuna mgogoro wa East African Muslim Welfare Society inataka kuvunjika. Na wakati huo East African Muslim Society walikuwa na mradi wa kujenga chuo kikuu, na watu wengine walikuwa wanatupia jicho kuwa labda hizi ni njama za serikali kutaka kuwaminya Waislamu wasijenge chuo kikuu, ndio limelizuka ile mgogoro. Sasa watu wa usalama wa taifa walipeleka ripoti kusema kuwa hali ya mji si nzuri, sisi tusingependa kuwa Mwalimu atokee katika hadhara ile. Watu wangeweza hata kuzomea hiyo, huwezi kujua. Kawa akasema hapana, haiwezekani Mwalimu, wewe na Abdu mvoishi, iwe leo kifo chake, wewe uko Dar es Salaam, wewe usiende kumzika, watu watakuonaje? Kwa sababu watu wengi Dar es Salaam wamekuona wewe kwa mara ya kwanza uko pembeni kwa Abdul Sykes.
kupitia kwa Na labda pengine katika kuweka sawa zaidi, kukumbushia, kukazia nguvu ya Bwana Sykes, pengine hata asingeweza kumpa hata mwenyekiti Mwalimu, hata yeye mwenyewe angetaka kuwa yeye ndio kiongozi wa TANU, ingewezekana.
Hilo lingewezekana kwa sababu tayari alishakuwa acting president, lingewezekana, lakini lingevuruga ule mkakati ambao uliwekwa, kwa sababu kama Abdu angechukua nafasi ile ya president, ingekuwa ndio ile ile TANU ya Jamiatul Islamia. Na hicho kitu walikuwa wamekataa muda mrefu, achukue mtu
Na ndio maana waliiona, kwa sababu atoke mtu nje tofauti na sisi.
Yeye mwenyewe watu wakimtizama aone anawatuwakilisha sisi sote, sio kwa Abdu pale, na sisi tutakwenda kuunga mkono.
Sawa sawa.
Umenielewa Khalid? Sasa ukaimarishwa ulinzi siku ile. Mimi niko nyumbani, imepigwa simu nyumbani, labda naweza kusahau
Mzee ulikuwa wakishua inaonekana, kwa sababu simu tena enzi hizo mzee wangu.
Baba yangu fanya kazi posta kwanza bwana, sio kitu kikubwa sana. Sasa fanya kazi posta atakuwa na simu. Sasa ananiuliza yule bwana, babako yupo? Naambia baba yupo. Kasafiri kana Morogoro. Akasema mwambie Abdu amefariki. Mimi nashukua ile anko Abdu amefariki. Ya, unajua utoto nilikuwa wakati na miaka 16 mimi.
Kawaida ni utoto.
Utoto tu. Kwa kija baba nitamwambia. Sasa basi. Sasa baba ananihadithia. Baba aliporudi hakuwahi kumzika, lakini ananihadithia nini kimetokea. Anasema, ananiambia tu wakati kule ndio kunazungumza mambo mengi tu. Anasema jana Paul London, kimjua Paul London. Paul London na babangu wakifanya kazi wote posta. Na wote watu wa mjini Dar es Salaam. Sasa Paul London jana askari wamemkamata kwenye maziko ya Abdu. Akamkamata kwa nini? Wanasema kuwa wakati Nyerere anaingia nyumbani kwa Abdu, sasa mtaa wa kike nyumbani kwa mamake pale. Paul London pale ni kwake, ni area yake, watu wengi lakini wamejazana. Akamkatiza Nyerere mbele, akamkatiza kwa mbele. Watu salama wamemwona. Basi walikwenda naye. Walikwenda naye bwana, wakamchukua. Walimweka Central Police pale, wakamwacha siku ya pili. Kwa sababu unaweza kuona ile tension ambayo ilikuwepo baada ya kumsaidia kujua hapakuwa na chochote.
Yeah, yes, na amani. Unajua hata usalama wenyewe wakawa wako macho sana.
Sasa wametoka pale na jeneza lile la Bwana Abdu, mtaa sasa hivi unaitwa mtaa wa Lindi. Wanaingia mtaa Livingstone katika kushoto, wanakutana na Uhuru Mnazi Mmoja, wanakwenda msikiti wa nani wa Kitumbini. Mwalimu yuko nyuma jeneza bwana. Na wanasema kuwa mwalimu alimweka pale, wao waliona mali salama zaidi kwa jeneza hili, watu salama nyuma yake. Mwalimu hapa, watu salama nyuma. Wanahadithia. Kufika pale jeneza limeingia ndani kwa ajili ya kusaliwa. Mwalimu kasimama nje pale. Muhindi yuko kwenye duka lake anamuona mwalimu kasimama jua kali. Basi alibeba kitu kumletea mwalimu akae. Mwalimu akasema pale simama tu. Wakatoka pale na jeneza mpaka Kitumbini pale ndio kwa na wote akina Sykes wamezikwa sehemu moja. Lakini jambo la kusikitisha sasa, siku ya pili magazeti ya tano, The Nationalist na Uhuru, ambaye editor wake alikuwa ni William Benjamin Mkapa, waliandika tu kuwa jana Nyerere amehudhuria mazishi ya Abdu Sykes. Sasa Dezi anahadithia sasa, mimi nasema Nyerere kahudhuria mazishi ya Abdu Sykes, basi mbona hizi habari hazitoshelezi? Hakupenda ile, walidhani kuwa Nationalist na Uhuru patakuwa na obituary taazia nani Abdu Sykes. Sasa yeye anaendeleza mwenyewe Dezi, anasema mimi nimepata hamaki, sikufurahi kuwa babangu kwa yote ambayo kafanya kwa mwalimu, yote alifanya kwa chama cha tano, yote alifanya katika uhuru wa Tanganyika, basi anahadithiwa kama mwalimu kenda kwenye maziko yake, basi na yale aliyofanya.
Na tena kichwa cha habari kimebeba mwalimu.
Tena mimi nimeliona mpaka gazeti, ukienda chuo kikuu kuna Africana pale, East Africana, zote hizo unapata, ni kijisehemu kidogo tu.
Semi kikolamu fulani.
Sasa yeye akaenda kwa mwalimu wake John Alif, alikuwa professor wa history pale chuo kikuu, akamsomesha Dezi. Dezi akamwambia, akasema mimi nataka kuandika sasa historia ya baba yangu, Yesu yote kayaona. Professor Alif akamwambia hapana Dezi, haya mambo yanataka muda, stahimili, yape muda, utafika wakati utamwandika baba yako. Lakini Dezi kuja kuandika, nikaja kuandika mimi. Sasa haya ndio mambo yalitokea. Lakini sasa nini kilitokea baada ya wiki? Kulikuwa na mzungu mmoja Brendan Grimshaw, alikuwa ndio mhariri mkuu wa Tanganyika Standard, akimjua vizuri Abdu Sykes.
Yeye ndo aliandika taazia Abdul Sykes TANU Pioneer, ikatoka kwenye Sunday News wiki iliyofuatia, ilikuwa Jumapili kama kesho. Kuna picha yake amevaa uniform yake ya nani ya prison superintendent, kapiga kofia ile na uniform ile. Nikatoka nikaeleza kuwa hii TANU, anaeleza Grimshaw, hii TANU yote hii na harakati hizi
Kwa ajili ya kutokana na mwamba.
hawa kina Sykes wamehusika sana. Wanasema ile taazia ilipotoka kuna watu TANU office pale hawakuipenda, hawakuipenda kabisa. Na mimi nayo ile cutting sasa hivi ina miaka 56, ukitaka nitakurushia ile cutting yake, mimi nayo ya gazeti la Sunday News la tarehe ilikuwa hiyo, ilikuwa tarehe 20 Oktoba mwaka 68. Ipo, utamuona ile cutting na zipo katika nyaraka za Sykes. Sasa ni kuwa leo ni siku ambayo Bwana Abdu amefariki na kifo chake kimefishana baada ya siku mbili, na rafiki yake afika siku hii.
Sawa sawa.
Sasa kama ingekuwa maka tunaadhimisha ile, ni kuwa tumekuwa tunaadhimisha vifo viwili katika muda wa siku mbili.
Sawa sawa. Sasa kuna kitu naambiwa kilitokea, umati uliojitokeza katika mazishi.
Dar es Salaam hajapata kutokea maziko kama yale. Kwanza mimi nimesikia siku moja Sheikh Kasim Juma anahadithia, anasema mimi ilikuwa tena kwenye hotuba kwenye ilikuwa siku ya Ijumaa baada ya khutba, alafu la khutba baada ya sala, siku zile ndio pale ilikuwa kama mambo mengi pale, matatizo na serikali, ni watu wake anaipanda kwenye membari ya Mtoro, ilikuwa maneno makali. Ndio akahadithi akasema, mimi, anasema Kasim bin Juma, sema mimi na Maalim Matar ndiyo tuliokwenda kumkosha Abdul Sykes nyumbani kwake kwa mama yake hapo. Anasema huyu Abdu huyu, yani hotuba mimi nimeipa jina kuwa leo nitataja majina. Anasema mimi Kasim, mimi Kasim ndio nimekwenda pale asubuhi, tumefika mimi na Maalim Matar kwenda kumosha Abdu. Huyu anasema huyu alikuwa mtu wake sana Nyerere. Siku zile ndio matatizo mengi, Mwinyi, barua yale ya kichungaji nini, ndio mimi nikajua la kumbe Abdul Sykes alioshwa na huyu Maalim Matar kwa mwalimu wake alimsomesha, na mimi ndio nikajua siku ile kumbe, kwa sababu Maalim Matar si kama alimsomesha Qur'ani Abdu peke yake, alimsomesha na babangu, kwa sababu hao wote walikuwa mchezo wao mmoja na shule yao waliosoma moja, Jamia Islamia.
Marafiki.
Na kwenye kitabu kile cha Abdul Sykes kuna picha ndani, yuko Maalim Matar, yuko Mzee Kleist, yuko Ali Mwinyi Tambwe, yuko na Abdul Sykes mtoto mdogo kavaa koti na tarabushi. Alai, mambo mengi sana.
Ase Sheikh Mohamed, tunashukuru bwana kwa hii picha ambayo umetuletea na historia hii kuhusiana na maziko lakini na vifo vya watu hawa wawili walivyopishana zile siku mbili, na huo ukaribu wao, pengine pia kulikuwa na maana yake labda nyingine iliyojificha zaidi.
Na ile Naam.
Sisi tunashukuru sana mtazamaji. Huu ni Wazimu namba 3, tumeshaipachika hivyo. Stay tuned for Wazimu namba 4. Asante sana.
Asante.
Ngoja tu stop hii ile.